Bwana, hii hapa tena Uzuri-Tv. Kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako. Lakini leo tumefika kwa mwanamichezo bwana, mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mpira Tanzania na nje kidogo ya Tanzania. Nataka tuzungumze naye mawili matatu, atuambie safari yake ya mpira kidogo. Siku za nyuma hapa kidogo alikuwepo Yanga hapa, lakini kwa sasa hivi yuko pale JKU Zanzibar pale. Nisiwe mzungumzaji sana, tufuatilie Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-TV. Hamis, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa bwana, hongera sana mwanangu, unaupiga sana mwingi baba.
Kama kawaida. Nashukuru sana, asante. Nashukuru, asante sana.
Hii ilikuwaje babu? Nani alikwambia kwamba una talent kwanza ya mpira na moja kwa moja ukaingia kwenye mpira na unafanya vizuri sana kwa sasa?
Safari yangu ya maisha yangu ya football nimeanza sehemu moja inaitwa Makumbusho. Makumbusho ndio nimeanza safari yangu ya football. Kuna mtu mmoja anaitwa, siwezi kumsahau. Anaitwa Alidi Vengo.
Aridi.
Huyu ndio aliniona mimi katika mpira makaratasi, akaniambia unaweza bwana, ndio ucheze mpira wa gozi, ila sikudumu sana kwenye mpira wa gozi. Baada ya kunichukua nicheza kama miezi miwili mitatu hivi. Baada ya hapo nikaachana nao cause shule.
Okay.
Kwa hiyo shule ndio kunanibana sana kwenye masuala ya mpira. Na mimi nimeanza kucheza kama namba 3. Ameanzisha bwana cheza namba 3. Nafika tu mimi kwa hamna namba yote naweza kucheza hadi namba 3.
Namba 3.
Kwa hiyo nikacheza namba 3, cheza namba 3. Baada ya hapo nikaachana na masuala ya mpira tena nikarudi tena shule. Kwa hiyo nimesoma, baada ya kumaliza form 4 ndio nikahisi sasa huu ndio utakuwa wakati sahihi mimi kucheza mpira.
Okay.
Nikasema huu ndio wakati sahihi kucheza mpira. Pia ukiangalia na familia zetu hizi tunavyoishi nini huku kule, masuala mengine tena ya kusoma kidogo ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi acha ni focus kwenye mpira. Alhamdulillah sijafikia pakubwa, lakini kwa wakati huu ndio hivyo, bado tunaendelea kujitafuta. Mungu akibariki tutafanikiwa tu inshallah.
Okay. Ulijisikiaje mara ya kwanza kabisa kuitwa kwenye timu kubwa kutoka mtaani na kupanda kwenye timu kubwa kwa mara ya kwanza kabisa, feeling ilikuwaje?
Lazima ujisikie vizuri sana yoyote yule. Yaani unatoka timu za youth afu unaenda kwenye senior team. Mtu yoyote lazima ajisikie furaha katika moyo wake.
Okay.
Yoyote yule ambaye ana uhitaji lakini wa kucheza mpira. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza mimi kwenda senior team nilijisikia furaha, na pia nilikuwa nahitaji nipate nafasi nipate kuonesha nilicho nacho. Yaani kwa maana nilisema mimi nikishapata nafasi, yani nitapopewa nafasi muda wote saa yote nioneshe na mimi kwamba naweza, japokuwa bado sijafikia wakati wa kufika huko ambako wao walipofikia, lakini mimi pia ninaweza. Kwa hiyo akinipa nafasi nitafanya kikubwa.
Fanya kikubwa. Okay, umetoka kwenye timu za mtaani zile mpira wa makaratasi. Timu gani ya kwanza kuingia na kujiunga nao kwenye hizi timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi kuu?
Timu yangu ya kwanza ni kujiunga na baada ya kutoka mtaani. Timu yangu ya kwanza ilikuwa ni Simba.
Mashallah.
Ilikuwa ni Simba ya.
Ambapo timu hizi kongwe, kila kijana ni timu ambayo ni timu ambazo ndoto yani ya kila kijana ambaye anachezea mtaani.
Ya, ni timu ya, ni kweli kabisa. Kila kijana anahitaji kucheza Simba, Yanga, Azam anahitaji. Kwa hiyo mimi mara yangu ya kwanza pia nilipofika Simba nilifurahi pia kwa sababu vijana wengi sana wanahitaji kucheza Simba, wanahitaji kucheza Yanga, wanahitaji kucheza Azam. Kwa hiyo mimi nilipofika Simba first day pia nilishukuru Mungu na nikafurahi, na pia nilihitaji kufanya makubwa pia.
Okay.
Japokuwa sikupata nafasi kubwa sana ya kucheza.
Ulijisikiaje siku ya kwanza? Umejisikia vizuri, lakini pia maisha ndani ya Simba ilikuwaje? Maanake umetoka mtaani, ulikuwa unacheza naweza kusema kama locally, sasa hivi ukawa umeingia kwenye professional zaidi, maanake ni timu kubwa inatazamwa dunia. Uliwezaje kuishi vizuri au maisha yalikuwaje pale ndani ya Simba?
Maisha yalikuwa mazuri na niliweza kuishi vizuri kutokana na kwamba baadhi ya watu ambao nimewakuta Simba nilikuwa nacheza nao pia mtaani. Kwa hiyo nilivyoingia pale sikupata tabu sana cause nishachezaga naye mtaani, yani kama wewe nishacheza naye mtaani. Kwa hiyo nikuta sehemu tofauti, hata nikiwa nakosea unaweza kuniambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, utapatia. Kwa hiyo kikubwa labda wewe tu mimi usikivu wangu kwako. Kwa sababu mtaani tushacheza wote, nilipokuja Simba nimekukuta. Kwa hiyo wewe utakuwa na kitu tofauti na mimi kwa sababu mimi nimetokea mtaani, mimi nimekukuta katika wewe nimekukuta katika timu. Kwa hiyo nilipofika katika timu kuna baadhi ya watu nimecheza nao mtaani, kuna baadhi ya watu pia nilikuwa najuana nao, kuna baadhi ya watu pia nilikuwa nafuatilia japokuwa ni under 20 hivyo under 17, lakini mimi pia nilikuwa kwa sababu nilikuwa na hamu ya kufanya Wanaofanya wao. Kwa hiyo kuna watu walikuwa nawafuatilia pia, kuna watu ambao najuana nao mtaani, kwa hiyo haikuwa ngumu sana mimi kuingia katika timu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilipofika tu watu bwana, nikikosea hapa mtu bwana fanya hivi fanya vile, mdogo wangu.
Okay.
Nikikosea huku bwana fanya hivi fanya vile. Kwa hiyo mimi pia napenda sana kusikiliza watu. Ya, naamini katika maisha kila mtu anachokwambia kina faida ndani yake. Kwa hiyo akiniambia wewe unachukua, wewe unachukua, unachukua, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akasaidia nikakaa hivi.
Amekunyoshea kabisa. Okay, umecheza vilabu kadhaa hapa ndani ya Tanzania, maana yake umecheza Simba, KMC, umepita Yanga pale. Sasa hivi uko JKU. Maisha ya JKU yakoje?
Maisha ya JKU yako fresh kabisa, naishi vizuri, yani naishi kama nilivyokuwa ninavyoishi Simba, Yanga, KMC, kote huko naishi vizuri, naishi vizuri sana.
Kwa uchache, kwa sababu gani umetoka Yanga?
Sijaondoka Yanga mimi. Mimi ni mchezaji wa Yanga.
Bado mchezaji wa Yanga.
Mchezaji wa Yanga.
Lakini unacheza JKU Zanzibar.
Ya, ni mchezaji wa Yanga lakini nacheza JKU Zanzibar.
Okay.
Kwa mimi JKU nipo kwa mkopo. Mimi kabisa mali yani mimi namilikiwa na Yanga.
Bado uko Yanga.
Kabisa kabisa.
Yanga imefanya vizuri sana misimu hii mitatu kama sio minne ambayo imepita hapa nyuma, maana yake makombe ni mengi. Wameanza vizuri pia msimu mpya. Hapo katikati kidogo pamekuwa kama na kuna jini gani ameingia hapa?
Sasa hiyo ni yani hiyo ni information ambayo ipo ndani ya timu. Kwa wakati huu mimi sipo ndani ya timu.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo ni information ambayo ipo ndani ya timu, siwezi kuizungumzia timu. Ya, mimi siwezi kuizungumzia timu kwa wakati huu. Na hata pia ningekuwepo ndani ya timu, nisingeweza pia kuizungumzia timu kwa sababu hiyo ni information ambayo inaweza viongozi, makocha hivyo. Mimi sina haki ya kuizungumzia Yanga.
Hivi kuna sababu kweli ya kufukuza makocha ambapo timu inakuwa inafanya vibaya?
Inategemeana. Ya, inategemeana labda. Inategemeana na uongozi umeona nini kwa kocha. Sometimes mashabiki pia wanaona tofauti ya sasa na wakati uliopita wa kocha. Ya, kwa hiyo inategemeana.
Okay. Ulijisikiaje uliposafiri na national team kuelekea Uturuki pale? Sifahamu kama ni mara yako ya kwanza au ulishaenda, lakini ilikuwaje na jina lako lilipotajwa kwamba utaenda kule kushiriki hiyo michuano, ulijisikiaje na maisha yalikuwaje?
Nilisikia kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndo safari yangu ya kwanza eh. Yeah. Ilikuwa safari yangu ya kwanza. Ilikuwa ni 2019 na ilikuwa 2019 20 nakumbuka. 2019 19 20 19 ilikuwa. Yeah, ilikuwa na safari yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa yani ni kitu ambacho nilikuwa na feel yani kwanza tulipofika kwanza naingia national team tulikuwa wengi kidogo, so unajua national team za kwa hiyo baada ya pale kocha akafanya mchujo wanaotakiwa kwenda, katika watu wanaotakiwa kwenda na mimi pia nikawepo. Kwa hiyo niliposikia na mimi niwepo na mimi pia nilikuwepo, basi nilijisikia furaha sana katika moyo wangu. Baada ya hapo pia nikasema sasa nishakuwepo katika safari, kinachofuatia nicheze katika timu kwa sababu maana mwezi hawezi katika timu, kila timu kwa safari beki akasafiri labda mchezaji nafasi moja moja, kwa nafasi mbili tatu mbili tatu. Kwa upande wa beki tulikuwa kama wanne hivi. Kwa hiyo nikawa nahitaji nicheze. Nishasafiri jina ama jina langu watu wasafiri nipo. Nabidi nipambanie nicheze. Mungu kasaidia kweli nimefika Uturuki mimi nimecheza mechi zote.
Umefanya vizuri.
Mungu kasaidia mwenyewe pia baada ya kujituma nifika Uturuki nimecheza mechi zote. Nimecheza mechi, tulicheza mechi kama saba sijui. Nimecheza mechi zote mimi sijawahi kutoka saba, sijawahi kuingia saba. Yaani mimi nacheza nabadilishwa mtu tu bwana, leo cheza na mshikaji wako huyu, leo cheza na mwana huyu. Kwa mimi nimecheza mechi zote nashukuru Mungu.
Okay. Unachezea nafasi ya kati, beki wa kati, si ndio? Nafasi ipi nyingine ambayo unaipendelea na unaiweza zaidi?
Namba 6, namba 2 pia nacheza. Bila kusahau namba yangu namba 3 ambayo ndo nimeanzia kucheza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nacheza namba 3, nacheza namba 2, nacheza namba 4, namba 5, namba 6, namba 8 sio sana.
Okay. Tuambie pia kuhusiana na safari ya Malawi ambayo mlienda na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri kama kuzindua jezi kama sikosei, ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri sana. Safari kwanza nilienjoy sana. Yaani nilijiona mtu, yani pale ndo first day nilikuwa najiona naweza kufanya kitu ambacho kinaweza kunibadilisha, yaani jina langu likatajwa zaidi. Pale ambapo nimechaguliwa na Yanga kwenda Malawi. Nilifika Malawi tulicheza, baada ya kucheza Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi akaja akatwambia vijana mmefanya vizuri sana, mmecheza mpira mzuri, timu Nyasa Big Bullet inashiriki shirikisho sio Champions League, lakini mmecompete nao, mmeweza vizuri. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea maneno yale, nikafeel yani kama anawaambia watu labda kwa mfano kwa wakati ule labda anawaambia kina Baka au anawaambia kina Jobu, anaambia mmefanya hivi, mmefanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nikaona kumbe naweza. Kwa hiyo nikikaza naweza nikafanya kitu tofauti na hichi nilichokifanya pale.
Okay.
Ya, kwa hiyo kiujumla mimi nishukuru sana kwanza kupata mwaliko wa kwenda mimi nimeingia Ikulu ya Malawi. Nimepata mwaliko kuingia Ikulu ya Malawi. Yaani nimeenjoy kiujumla, yani ukiachana tu na kunisaidia maisha yangu labda kujulikana ki football, pia nimeenjoy, yani nimetembea.
Okay.
Yani nimetembea, nimeona Malawi ilivyo, kwa sababu tulipokelewa vizuri sana. Yaani kiujumla hivyo nimetembea, nimeenjoy sana kwenda Malawi.
Okay.
Nimeenjoy mno sana sana sana.
Bado tunaendelea kupiga stori mbili tatu hapa na Hamisi huyu hapa, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, yuko pale JKU, lakini pia klabu yake ya muda wote ni Yanga ambayo bado anamilikiwa na Yanga, ambapo ametuambia kuna picha tumeona umepiga na Simon Msuva kama sikosei.
Yeah.
Ilikuwaje? Ni mtu ambaye unamkubali zaidi kwenye soka au ikoje?
Yeah, ni mtu ambaye amefanya makubwa sana Tanzania na bado anaendelea kufanya makubwa. Kwa hiyo mchezaji yeyote ambaye kwa wakati huu anamdharau Simon Msuva na kuwa kidogo hayuko sawa sawa. Kutokana na kwamba ni mchezaji ambaye ashafanya makubwa nyuma kabla hajaondoka, ashafanya makubwa Yanga Africa, baada ya kutoka Yanga Africa akaenda nje ya Tanzania akafanya pia makubwa, na wakati huu pia akirudi katika national team Tanzania anafanya pia makubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yani Tanzania tunapaswa tumheshimu sana. Tunapaswa tumheshimu sana. Sijazungumzia kwamba labda wengine wasiheshimiwe, hapana. Lakini katika watu wanaopaswa kuheshimiwa pia Msuva anaheshimiwa sana. Ni anko, nafanya naye mazoezi pale kwa kocha mmoja anaitwa kocha Shavi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye ni peace sana, anacheka na kila mtu. Yani hivyo, yani kwa sababu mimi mwenyewe sijajuana naye Msuva useme eti nimejuana naye kitambo, hapana, nimejuana naye muda tu, mazoezi mazoezi, lakini ndio hivyo, mdogo wangu fanya hivi, fanya vile, push hapa, push pale, ndio mazoea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo ninajuana.